Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Marioo. Marioo bwana, inavyoonekana ni kwamba anazidi kupagawa kabisa na penzi la Paula. Sijui Paula kampa nini Marioo wa watu maskini, maana kijana anazidi kuisha. Kijana anazidi kuzama penzini. Kijana moyo wake anazidi kuweka rehani kwa Paula, na hii yote ni kwa sababu ya mapenzi monono ambayo wanapeana. Kwa maana yake sasa, kupitia hiki kitu ambacho kinaendelea, it means ile reality show ni maigizo, ni igizo, yani sio reality show kama ambazo tunaonaga kwamba mtu anaweka maisha yao halisi kabisa. Maana yake ile ni labda ni reality show lakini iko scripted, kwa sababu kwenye kipindi cha mwisho tumeoneshwa Kajala Masanja anamfuata Paula kwa Marioo, amechukia na nini, akamfuata pale akamtoa, akaambiwa twende nyumbani, unajua zile. Lakini leo Marioo anaonekana anamsifia Paula, kwa maana yake it means hawa watu wanafanya reality show lakini iko scripted, maigizo yani. Si vitu vya ukweli ambavyo viko mle ndani, si vitu vya ukweli kama ambavyo wao walituambia kwamba bwana, tutakuwa tunafanya vitu vya ukweli, mtajua maisha yetu, mtajua nini chetu, jinsi ambavyo tunaishi, tunavyoamka, tunafanya nini, tunaishi vipi, tunajibishana vipi. Unaona bwana, sio kweli. Hata kumbe kule Paula anapokuwa anaonesha dharau kwa mama yake, si kwamba vinakuwa ni vitu vya ukweli, ila ni vitu ambavyo viko scripted. Anafanya hivi ili kuleta chachu, anajibu hivi ili kuleta chachu. Unaona bwana. So yeah, Marioo ameweza kumposti hapa Paula katika mwonekano mzuri kaji video fulani hivi. Alafu Marioo akaja tu akaandika kwamba nyie, anasema muoneni tu kwenye TV. Nyie muoneni tu kwenye TV. Anasema live ndo mtakimbia. Anasema huyo mtoto alivyoumbwa. Unaona bwana kwamba wabongo au watu wamuone tu Paula kwenye TV. Wamuone tu Paula kwenye TV, lakini wakimuona live aisee wanaweza akakimbia kwa uzuri alionao Paula. Marioo anakuambia kwamba mtoto ameumbwa akaumbika. Mwenyewe alikuwa anamuona tu kwenye TV, alikuwa anadhania kwamba mtoto ni wa kawaida, lakini kumbe mtoto ni wa moto balaa. Marioo ameisha. Yakaja akasema Marioo anasema muoneni tu Paula kwenye TV, mkamchukulia poa. Anasema mkimuona live ndo mtakimbia jinsi ambavyo mtoto ameumbika. Yakaja akasema Paula kafanana na demu wangu kabisa. Yakaja akasema fala wewe. Kwa sababu kwamba umemuingiza Paula wa Alibaba huko. Kwa sababu kwamba Paula ni demu wa kawaida sana, tuacheni tu uongo. Kwa sababu kwamba aache kutupanga, alafu mwanetu anatumia nguvu nyingi sana kutuaminisha kuhusu hii pisi. Yakaja akasema kashaanza kutuchosha huyo. Yakaja akasema kwamba mwamba mwambie waja wanasema uzuri pasipo akili zinazoumia ni sehemu za siri. Yakaja akasema kwamba kila penzi litaonja umauti, kila penzi litaonja umauti. Anasema kwamba wataachana tu. Kwa sababu kwamba basi basi natosha, mtazamaji wa ITV Kivumbi leo. Yakaja akasema kwamba kwako sio kwa kila mtu bwana, wache kututisha. Kwamba bwana mzuri kwake sio kwa kila mtu. Yakaja akasema uzuri pasipo akili zinazoumia ni sehemu za siri. Yakaja akasema wakiachana utasikia alikuwa mbaya. Haya bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba tunakutana nao mara kibao, filter ndo zinawabeba tu, sura zao vipele kibao kama akina binti zetu tu huku Uswahilini. Yakaja akasema kwamba wa kawaida sana, hata nusu ya mke wangu hafikii huyu. Maana nikimposti hapa wabunge wanaume watanichukulia mke wangu kweupe. Kwa sababu kwamba ni mzuri haswa, sio utani, alafu hata jichubue, yani ni natural, hakuna anayemfikia. Shida inakuja, hata Mimi Masi aliambiwa hivyo hivyo. Kwa sababu kwamba mwambie Marioo, hata Rayvanny alituambiaga hivyo hivyo, lakini leo wanaitana majina mabaya. Kwa sababu kwamba kwa kweli hata ng'ombe miguu yake inakutana kati, anatembea kama kwamba kwa kweli hata ng'ombe miguu yake inakutana kati, anatembea kama kabano na haja. Anasema mwambie live Marioo na kusapoti lazima tumkimbie, ila humo filter inambeba wa kawaida mno. Jamani, alichokiandika nimeshindwa kukielewa. Kwa Kwa sababu kwamba mbona napenda tu Marioo alivyo in love with this girl. Yakaja akasema siku akiachana utasikia mtu mwenyewe mzuri tu kwenye picha, live mbaya. Kwa sababu kwamba tuambie ukweli, tumwambie ukweli au tumwache wamalizie episode zao za Futui. Yakaja akasema kwani anatumia choo cha milioni 20 kile? Kwamba kwani anatumia choo cha milioni 20 kile, sijui maana gani. Kwa sababu kwamba wafanyabiashara wengi huwa hawasali, maombi hayasaidii chochote zaidi ya kupoteza muda. Do. Yakaja akasema mie nimekuelewa, mie nimeelewa kuwa huyu mtoto amedogi, sijui maana gani. Yakaja akasema huo ni ushamba wa mapenzi, mtaani kwetu kuna wanawake wazuri kuliko huyo Paula na Kajala wote, Harmonize amewapitia kuku na mayai yake. Kwa sababu kwamba watu si wajinga bwana. Yakaja akasema kila mtu asifie chake, alasiri njema. Yakaja akasema tunatunza post hizi, tuna kazi nazo hapo baadaye. Kwa sababu kwamba kwa hiyo hii inamuhusu Vanny Boy na Mondi au? Kwa sababu kwamba ngoja tumuulize Chino Mani na mwanangu Vanny Boy. Yakaja akasema kwamba au nimekutana au mnakutanaga usiku tupu. Maana mchana tulimuona ni wa kawaida mno. Yakaja akasema kwamba wa kawaida sana, hata dada wa kazi wanamzidi. Kwa sababu kwamba tutoleeni ufutui hapa, subiri tupo hapa hapa wenzio hapa tuliongea maneno mazuri sana lakini tukaachwa. Kwa sababu kwamba mimi mwenyewe natamani Paula angelikuwa Miss World, napenda sana huyo mtoto jinsi ambavyo alivyo. Round this Tanzania mkicheza tu huyo mtoto, Kenya tupo, au sio? Yakaja akasema kwamba hapo hata sisi ni wazuri bwana, sio yeye peke yake. Yakaja akasema kwamba ila hii kitu bwana, tunaomba asiwe tu anatoa mimba. Kwa sababu kwamba huyu Marioo na hilo domo lake, utajuaje mtu aliyeumbika? Yeye ni mtihani. Kwa sababu kwamba kukimbia maana yake ameona kitu kinaogopesha, angesema mungezimia ingekuwa jamani. Haya bwana.